Hapa video ambayo inamuonyesha huyu mwanamama ambaye ameweza kukamatwa na mume wake kuweza kuonekana katika video hiyo ya ngono akiwa anafanya mapenzi mtumishi huyu wa serikali, na hatimaye video yake mume wake huyu ameweza kuiona na hatimaye mume wake huyu ameweza kuvunja ndoa kwa sababu ni kitendo ambacho cha aibu sana kimeweza kutokea. Na hapa alikuwa akiulizwa baadhi ya maswali na mume wake huyo ambaye aliweza kuiona video hiyo akiwa anafanya mapenzi na huyu mtumishi wa umma kutokea huko nchini Guinea ambaye ameendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuweza kujirekodi video takriban ya video 400 akiwa anafanya mapenzi na wanawake mbalimbali. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuweza kuvujishwa kwa video hizo takriban ya video 400 na video hizo zikiwahusisha wanawake mbalimbali mashuhuri wakiwemo wanawake wa viongozi kama vile mawaziri pamoja na wabunge pamoja na mtoto wa rais, naye pia ameweza kuingia katika sakata hili kubwa la kuonekana katika video hizo 400. Na huyu ni miongoni mwa mwanamke mmoja ambaye ameweza kukamatwa na mume wake na hatimaye kuweza kuonyeshwa video hiyo mbele yake kabisa akiwa anafanya mapenzi na huyu mtumishi wa umma anayefahamika kwa jina la Engonga ambaye kwa sasa ameendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kuishangaza Afrika kutokana na kuweza kutokea kwa P Diddy mwingine ambaye ameweza kuibuka huko nchini Guinea akiwa amejirekodi video takriban ya 400 anafanya mapenzi na wanawake mbalimbali na kuweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya video zake hizo kuweza kutrendi katika mitandao hiyo huko nchini Guinea na kuweza kuvujishwa, na akionekana yeye mwenyewe ndiye alikuwa akiwaita ofisini kwake kuweza kuwaingilia wanawake hao mbalimbali ambao wameweza kuonekana katika video hizo ambazo zimeendelea kuvuja huko nchini Guinea. Hili ni jambo kubwa na limeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii, na inasemekana mpaka sasa mtumishi huyu wa umma ameweza kuwekwa katika chini ya ulinzi, kuweza kuwekwa ndani kutokana na kesi yake hiyo ambayo ya utumikishaji wa kingono kwa wanawake hao 400 na kuweza kuiaibisha serikali ya huko nchini Guinea. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.
C'est très bien. C'est comment tu voyages sans me dire maintenant?
Non, je suis venu pour une urgence. J'ai même seulement forcé pour avoir une place dans l'avion.
Ah,
Nous sommes mariés depuis combien d'années, Akamba?
6 ans.
6 ans. On a combien d'enfants?
Ah,
Je te dois quelque chose.
ah, comment tu me poses les questions?
Ouais, je te dois quelque chose.
Non.
Je t'ai épousé, non? Je t'ai doté, non?
Oui.
Tout ton village mangé, même le quartier, non? C'est toi qui diriges Tams Baby à mort. C'est toi qui diriges Lisette Fashion, Jeanne Fashion, Exotic Ilishi. Tu as combien de voitures au parking?
Bah, il y a quoi? Il y a un problème.
Ok. Oui, attends. Arrête! Tiens, non? Enlève bien tes lunettes avant de voir la vidéo là. Régis, ne fais pas de semblant avec moi. Regarde la vidéo. Tu te vois, non? Hein? C'est-à-dire que je suis comme ça à Dubaï, en plein champ de travail, en train de vouloir crâner. Mes amis me disent que viens voir la liste des vidéos de Baltasar Akamba. Je ne pouvais pas imaginer que tu connais ce gars, même dans mes rêves les plus fous. Donc, sur 400 vidéos, tu as fait 3, toi seul. Et tu lui dis qu'il te croque l'oreille. Ce que tu m'as jamais dit à moi. Hein, Kaka, je sais pas quoi.